بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، tukiendelea kumalizia fasl ya Ghazwat al-Ahzab ama Ghazwatu al-Khandaq, tukafikia baada ya Banu an-Nadir kuzungukwa na Waislamu, afwan Banu Quraidha kuzungukwa na Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma Abu Lubaba ibn Abd al-Mundhir al-Ausi. Na Abu Lubaba ilikuwa wao Banu Quraidha ni hulafa wao, yani hulafa wa Aus, ilikuwa wameshikana na Aus wakati wa jahiliya. Tukaelezea kwamba walipomwona Abu Lubaba Mayahudi hawa wa Banu Quraidha wakalia wote kwa hali mzito iliyowapata na kuzungukwa kwa muda wa siku 25. Wakamwambia Abu Lubaba, kaifa tara lana ananzilu ala hukmi Muhammadin, vipi onaje tushuke kwenye hukumu ya Muhammad, yani tukubali atuhukumu anavyotaka. Abu Lubaba akasema naam kwa sauti ya juu, kisha akawaashiria, yani nyinyi mtachinjwa. Yani ishara ni tofauti na maneno yake, yani Waislamu wako nje kule. Akasema naam naam, wao wakaelewa amesema tu naam, lakini amewapa ishara Mayahudi kwamba mutafanya nini, mutauliwa. Kisha Abu Lubaba radhiyallahu anhu pale pale akajutia na kile kitendo alichokifanya, akatoka mbio mpaka akaenda akajifunga kwenye kiguzo katika viguzo vya msikiti, akajifunga kwa kamba na akasema asifunguliwe kamba ile isipokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hicho kiguzo chafahamika kama Sariyatu Abi Lubaba, ama kinaitwa Sariyatu At-Tauba, kiguzo chaitwa Sariyatu At-Tauba ama Sariyatu Abi Lubaba. Lakini si mashruu kwamba mtu akienda sehemu kama ile kuswali, wala mtu akitaka kutubia naye aende pale, la, si mashruu. Kwa hiyo akajifunga pale akasema asifunguliwe isipokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliposikia hivyo na kile kitendo alichokifanya akasema da'uhu hatta yatuba Allahu alayhi, mwacheni paka Allah subhanahu wa ta'ala atakapomsamehe. Hili tulitaja wiki iliyopita. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, thumma inna Bani Quraydha nazalu ala hukmi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha mwisho Banu Quraidha yakawashinda kujificha kwenye mangome, wakashindwa, wakakubali, bwana haya Mtume, sisi tufanye vile utakavyo tufanya. Wakashuka chini ya hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu watabaki paka lini? Njaa. Wakakubali wahukumiwe na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama mwakumbuka, kabla ya hapo mkubwa wao Ka'b ibn Asad aliwapatia mambo matatu. Aliwaambia ima muslimu nyote muwe Waislamu, wakakataa; ama muwe watoto wenu wenyewe kisha mutoke mupigane, pia hili wakakataa; ama musubiri siku ya Jumamosi, wakijua nyinyi hamupigani Jumamosi kisha muwavamie Waislamu, pia wakakataa. Kwa hiyo mambo waliokataa miongoni mwao makubwa ni kwamba waslimu, wakakataa kuslimu. Lakini usiku huo fa aslama lailata idhin Tha'labatu wa Usaid ibn Sa'ya, walislimu usiku hiyo katika wao Mayahudi Thalaba na Usaid, hawa walikubali kuslimu watoto wa Sa'ya. Na pia alislimu usiku huo Asad ibn Ubaid. Na hawa ni nafarun min Bani Hadl Min bani ammi Quraidha wan Nadhir, hawa ni katika kabila la Bani Hadl ambao ni watoto wa ammi ya Bani Quraidha, watoto wa ammi ya Quraidha na watoto wa ammi ya An-Nadhir, yani wananasaba ni watoto wa ammi wa hawa Mayahudi wa kabila mbili. Wa kharaja fi tilka al-layla Amr ibn Su'd al-Quradhi, na usiku huu alitoka akapotea huyu Amr ibn Su'd al-Quradhi. Fantalaqa, akaenda, falam yu'lam aina dhahaba, hakujulikana alienda wapi. Wa kana qad aba ad-dukhul ma'ahum fi naqd al-ahd, na huyu Amr ibn Su'd al-Quradhi alikataa kuvunja mikataba pamoja na Banu Quraidha. Yani Mayahudi walipoamua sisi tutavunja mikataba ya Mtume na tutakuwa maadui wake na tutawaunga Makureshi kwenye kumpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu Amr ibn Su'da al-Quradhi alikataa, akasema mimi siwezi kuvunja ahadi. Kwa hiyo akatoka akaenda akapotea huko, akaachana na Mayahudi, akaenda akapotea, hakujulikana alipoenda. Na hawa ndio Mayahudi waliokuwa na uovu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kuliko wale Mayahudi wa Banu Qainuqa na Banu An-Nadir. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam adhabu aliyowapa hawa si sawa na wale waliotanguliwa, kwa sababu hao wadui wao walikuwa ni mkubwa. Yani hali ya kwamba Waislamu wamezungukwa na maahzab na nyinyi mmewekeana mikataba kwamba mtawanusuru kwa chochote, kwa hali na mali, kisha leo wako kwenye dhiki, wamezungukwa na mapote tofauti, kisha nyinyi mwachukua ile ahadi mwaivunja, mwawaunga wale maadui ili kuwapiga Waislamu kuwamaliza. Ingekuwa si lutfu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini na masahaba, basi ingekuwa ni karitha, ingekuwa ni karitha kwa Waislamu. Lakini kwa lutfu yake Allah subhanahu wa ta'ala, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital. Allah akawarudisha wale na akawatosheleza Waislamu, hawakupigana wala hawakuuliwa, walillahi alhamd. Walamma nazalu ala hukmihi, sasa washakubali Mayahudi wa Banu Quraidha kuteremka chini ya hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipoteremka kwenye hukumu ile, qalatil Aus, Aus, kabila la Aus sasa wakasema kumwambia Mtume, kwa sababu Aus ni ama hawa Banu Quraidha ni hulafa wa Aus, kwa hiyo wana alaka na wao. Wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, qad fa'alta fi bani Qainuqa'a ma qad alimta wa hum hulafa'u ikhwatina al-Khazraj. Ya Rasulullah, ulifanya kwa Banu Qainuqa kila ambacho wajua ulikifanya, na hawa Banu Qainuqa, Mayahudi wa Banu Qainuqa ni mahulafa wa Khazraj. Kwa kama wale uliwasamehe, na hawa Mtume pia mahulafa wetu, manake wasamehe. Manake wakati wa Banu Qainuqa walipozungukwa, Mtume sallam akataka kuwaua, akaja nani? Abdullah ibn Ubay ibn Salul, akawaombea msamaha, wasamehe, ni hulafa wetu Khazraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamehe, akaambia sawa, lakini watoke Madina, wasibebe masilaha, watoke wao na baadhi ya vitu vyao vile vya muhimu, lakini wasibebe silaha na wasibebe mali zote. Wakatoka wakaenda wakasamehewa Banu Qainuqa, wakatoka wakaenda zao Khaibar huko. Sasa Aus nao waambia uliwasamehe Banu Qainuqa na wale ni hulafa wa Khazraj, na hawa basi Banu Quraidha ni hulafa wetu. Yani ishara kwamba basi kama ulivyofanya kule na hawa pia wasamehe wetu pia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ala tardawna an yahkuma fihim rajulun minkum, sawa, mimi siingilii, hamuridhi atakayetoa hukumu ni katika nyinyi Aus, mtawahukumu wenyewe. Yani je, hamuridhi hukumu yao itolewe na mtu kutoka kwenu nyinyi wenyewe? Qalu bala, hilo sisi twaliridhia, twataka basi. Qal, akamwambia fadhaka ila Sa'd ibn Mu'adh, Basi hukumu hiyo Sa'd ibn Mu'adh. Sa'd ibn Mu'adh ni sayyidul Aus, ndio mkubwa wao. Basi namwachia mkubwa wenu, yeye ndio atahukumu. Ile hukumu atakayotoa ndio hiyo hiyo. Wa kana Sa'd idh dhaka qad asabahu jurhun fi ukhulihi, na ilikuwa wakati huo Sa'd amepatikana na jeraha kwenye ukhul. Ukhul ni mshipa ambao uko kwenye dhiraa, ni mshipa ambao uko kwenye dhiraa. Amepigwa na jeraha kwenye mshipa wa dhiraa. Waqad daraba lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khaymatan fil masjid, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amemtengezea khema kwenye msikiti wake sallallahu alayhi wasallam, liyaudahu min qarib, ili saa zote Mtume awe mzuru yamjulia hali, kwa sababu akiwa nyumbani mbali itakuwa Mtume hamzuru saa zote. Na hii ni rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Keti hapa karibu na mimi, angalau saa zote niwe nako uko machoni sallallahu alayhi wasallam. Ikawa waketi pale kwenye msikiti amewekewa khema ili Mtume sallallahu alayhi wasallam awe saa zote yamweka machoni kwake. Fab'atha ilayhi sallallahu alayhi wasallam, kaambia haya, muteni Saad ibn Muadh aje atupe hukumu. Ni mgonjwa, yuko kwenye hema kule yuuguza jeraha. Akamtumana watu, nendeni mkamuite ama mkamlete. Fajia bihi waqad watta'u lahu ala himar, wakamleta wakiwa wamempandisha kwenye punda, wakampandisha kwenye punda, wakaja naye pole pole mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ikhwatuhu min al-ausi hawlahu muhituna bihi, wale ndugu zake katika kabila la Aus wote wamemzunguka Saad ibn Muadh wakimwambia, wahum yaqulun ya Aba Amr, ya Abu Amr, ahsin fi mawalik, ahsin fi mawalik, basi wafanyie ihsani mawali wako, yani Banu Quraidha, toa hukumu nzuri, wafanyie ihsani, ushaachiwe ile jambo. Wamwambia hayo maneno huku watu waenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma aktharu alayhi, walipozidi maneno kuwa mingi, wafanyie ihsani mawali wako, wafanyie ihsani mawali wako, maneno yamekuwa mingi. Qal, akasema laqad ana li Sa'din alla ta'khudhahu fillahi lawmatu laimin, imefika sasa wakati wa Saad kutoogopa kwa ajili ya Allah lawama ya mwenye kulaumu. Haya maneno wakafahamu baadhi aliposema hivyo. Farajaa rijalun min qaumihi, watu katika jamaa zake wakarudi, ila Bani Abdil Ashhal, kwa Bani Abdil Ashhal. Fanau ilaihim Bani Quraidha, kaambia jamaa kwisha. Ni nai ni kama kuwajulisha kwamba yule amesema kadha na kadha, huwa shamaliza, sidhani kama atatoa hukumu ya kuwafanyia ihsani hawa. Falamma dana min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alipokaribia Saad ibn Muadh kuletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema qumu ila sayyidikum, qumu ila sayyidikum, simameni mumpokee sayyid wenu, mkubwa wenu. Na huna fi farq baina qumu li sayyidikum na qumu ila sayyidikum, yani kusimama ila ni jaiz, yani ila bimaana kumfuata, kumpokea mgeni na hii qumu ila sayyidikum, yani simameni kumpokea, kumshukisha, kumsaidia, kumweka chini. Ama alqiyam li ahad, hii haifai kumsimamia mtu ijlalan wa ta'dhiman, yani mtu ameingia ukasimama kwa ajili ya kumtukuza, hii haifai. Na kwenye Sunan Abi Daud hadithi ya Anas ibn Malik kwamba masahaba alikuwa hakuna mtu anaompenda zaidi kuliko nani? Makana ahadun ahabba ilayhim min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walakin kanu la yaqumuna lahu, lakin la yaqumuna Lahu lima ya'lamuna min karahiyatihi lidhalik, kwa kuwa alikuwa ajua mtume akichukia mtu kusimama. Alqiyam lahu, lam yaqumu lahu, alikuwa hawamsimamii kumtukuza, sio lam yaqumu ilayhi. Ama ilayhi, naam, mtu amekuja kutoka safari, ni mgeni, wasimama kumpokea, wamkaribisha, wamuingiza sehemu yastahiki. Ama kumsimamia mtu kwa ajili ya ta'dhim, yani mtu yuapita tu kasimama eti ta'dhiman wa ijlala, la, hii haifai na ni aula kuachwa jambo hili. Kana kuna baadhi ya ulama wengine wamefanya tafsiri tofauti na hii, lakini sahih wa ma dhahaba ilayhi hawa maulama waliosema haifai kumsimamia mtu ta'dhiman wa ijlala, sababu hakuna mwenye utukufu zaidi ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wake hawakumsimamia kumuadhimisha. Ama ikiwa ni kusimama kwa ajili ya kumkaribisha, kusimama kwa ajili apate kuketi, ni mtu mzima mathalan, ama ni mtu ametoka safari ukasimama kwa ajili ya muanaka, kumkaribisha, hilo halina shida. Ama tu kusimama tu mtu aingia, kama inavyofanywa kwenye mashule, labda mwalimu akiingia watoto wote wasimama tu kwa kuwa mwalimu ameingia, kisha waketi ijlalan wa ta'dhiman, la, hii ni khilafu sunna, hii ni khilaf as-sunna. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia qumu ila sayyidikum, sio qumu li sayyidikum, qumu ila sayyidikum, na kuna tofauti baina ila na li. Faqama ilayhi almuslimun, Waislamu wote wakasimama kumpokea Sa'd ibn Muadh na kumsaidia kumshukisha pale alipokuwa kwenye yule punda. Faqalu, wakamwambia Sa'd, ya Sa'd, qad wallaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alhukma fi Bani Quraidha. Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekutawalishia wewe hukumu ya kuwahukumu hawa Banu Quraidha. Hili jambo Mtume ankuachia wewe. Faqal, akawaambia kama ni hivyo, mwajua Mtume ameniachia mimi, alaikum bidhalika ahdullahi wa mithaquhu, chukueni ahadi ya Allah na mithaqi ya Allah subhanahu wa ta'ala, anna alhukma fihim kama hakamtu, kwamba hukumu ni ile nitakayoitoa mimi. Chukueni ahadi kwamba hamtalipinga hilo, hukumu vile nitakavyosema ndivyo nitakavyoridhia. Qalu na'am, kaambia ndio. Qala wa ala man hahuna, akaashiria wa ala man hahuna, akiashiria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu alikuwa ni mu'rid kidogo, ni mu'rid an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ni mgonjwa. Akaashiria wa ala man hahuna, na huyu aliyoko hapa upande huu, yani akiashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am, Mtume pia akasema na'am, tutachukua ahadi sote kwamba hukumu ni ile utakayoitoa wewe. Faqala Sa'd, Sa'd akasema inni ahkumu fihim an yuqtala muqatilatuhum, mina hukumu auliwe yule aliyetupiga vita, wale wanaume waliokuja kufanya nini? Kupigana, kutaka kutuua, hao wote wauliwe. Kila yule ambaye alifanya nini, alishiriki kwa njia moja ama nyingine kwenye kuwapiga vita na kutaka kutuua sisi, basi huyu auliwe. Watusba dhararihim, na watekwe mateka wale, yani wake zao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hakamta fihim bihukmi llahi min fawqi sab'ati arqi'a. Yani Saad, hiyo hukumu yako umehukumu kwa hukumu ya Allah kutoka mbingu ya saba. Umehukumu kwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka mbingu ya saba. Na hii pia ni dalili kwamba Allah yuko wapi? Yuko juu ya mbingu, yuko juu ya mbingu. Umehukumu kwa hukumu ile ile ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka mbingu ya saba. Kisha faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuqtala man ambata minhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahukumu auliwe kila ule aliyemea nyele.
Yani nyele za ana, nyele za ishara kwamba huyu amebalighi, nyele za ishara ya kwamba huyu amefanya nini, amebalighi. Ikawa mtu yatizamwa kama anazo yuauliwa, bimaana hauliwi kijana, mtu ambaye hajabalighi, huu ni bado ni mdogo, hawezi kuuliwa hata kama alishiriki kwenye vita, ilikuwa yafanya nini, yuachwa. Kwa hiyo wale wanaume walioshiriki kwenye vita waangaliwa, ikiwa amebalighi yatizamwa ameanza nyele, yuauliwa. Dhalik jaa fi sunan Abi Daud wa Tirmidhi an Abd al-Malik ibn Umair al-Quradhi. Kwenye sunan Abi Daud na Tirmidhi imekuja hadithi Abd al-Malik ibn Umair al-Quradhi qala uridna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawma Quraydha, tuliletwa, Abdul Malik ibn Umair al-Quradhi asema tuliletwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya hii kuuliwa hawa Banu Quraydha. Fakana man ambata qutil, asema ikawa yule aliye na nyele za kuonesha kwamba amebalighi, sha'ru al'ana, yuuliwa ikiwa na nyele. Wa man lam yumbit, na yule ambaye bado ni mdogo hajaanza kumea nyele, khulliya sabiluhu, yuachwa aende zake. Fakuntu mimman lam yumbit fakhulliya sabili, asema mimi katika wale waliopona ilikuwa sijamea nyele, sijabalighi, nikasamehewa, nikaachwa, nikaenda. Abdul Malik ibn Umair al-Quradhi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuwafanya hivyo, aliyemea nyele yuauliwa na ambaye bado yuachwa. Fadaraba a'naqahum fi khanadiq hufirat fi suqi al-madinati al-yawm, wakapigwa shingo zao, maana wakauliwa, kisha wakazikwa, wakachimbiwa makhandaki, wakafukiwa sehemu ambayo ndio liko soko la Madina leo, sehemu ambayo ndio iko soko ya Madina, wakazikwa pale. Wakanu ma baina 900 au 600 ila 700, na walikuwa wako baina ya 600 mpaka 700, watu 600 au 700 wote wakauliwa. Waqila ma baina 700 ila 800, wengine wakasema ni 700 mpaka 800. Ufupi alikuwa ni zaidi ya 600, zaidi ya 600. Walam yuqtal minan nisaa au walam yaqtul minan nisaa ahadan, hakuua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanawake yoyote. Wanawake hawauliwi wala watoto hawauliwi. Kwa ushahidi huu, aliyemea nywele yuauliwa kwa sababu si mtoto tena, na wanawake hawauliwi. Siwa imra'atin wahidatin, isipokuwa mwanamke mmoja tu ndio aliuliwa katika Banu Quraydha. Kwa nini? Mwanamke mwenyewe ni Banana, imra'atul Hakam, Banana imra'atul Hakam, mke wa Hakam al-Quradhi. Kwa nini aliuliwa? Liannaha kanat tarahat ala ra'si Khallad ibn Suwaid, kwa sababu huyu alimuotea Khallad ibn Suwaid radhiyallahu anhu, akamtupia rahan, jiwe lile la kusaga, lile jiwe kubwa kubwa zito, akampiga nalo la kichwa. Faqatalathu la'naha Allah, akamua Khallad ibn Suwaid. Kwa hiyo huyu peke yake ndo aliuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliuliwa kwa nini? Sio kwamba aliuliwa kwa kuwa ameshiriki vita, tabibu. Aliuliwa kwa kuwa ameua. Hapa ifahamike kwamba huyu mbona alimuua mwanamke na wanawake hawauliwi. Huyu hakuuliwa eti kwa kuwa ameshiriki vita, ameuliwa ni kisas. Ameua naye akafanya nini? Akauliwa. Kwa hiyo ingekuwa amempiga lile jiwe na hakumuua akapona Khallad ibn Suwaid, basi naye asingefanya nini? Asingeuliwa. Lakini kule kufa ni kisas, umeua basi akauliwa. Kwa hiyo huyu aliuliwa kwa kuwa ameua. Na hivi ndivyo ulivyo Uislamu kwenye vita, si sharti ama haifai kuua watoto wala wanawake. Na hizi hadithi zipo wazi, ndio maana tukasema mtu akifahamu hizi sira ndio atafahamu baraa ya Uislamu na fitna za makhawarij. Atajua baraa ya Uislamu na fitna na vitendo vinavyofanywa na khawarij kwenye ulimwengu wa leo. Waqasama amwala Bani Quraydha ala almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusha kumalizana nao zile mali zao akawaganyia Waislamu. Lirajili sahmun, yule aliyekuja kupigana peke yake hana farasi kwa miguu akapewa sahmu moja, yani fungu moja. Walilfarisi, na farasi thalathatu ashum, mafungu matatu. Mwenye farasi mafungu matatu, mafungu moja ni lake na mawili ya farasi wake, la kumtengezea na la kumwandaa, la kumpigana na la kumwandaa. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Kwa hiyo mtu kabla ya kuja vitani farasi wake amefanya nini? Amemwandaa. Kwa hiyo fungu moja ni la kule kuandaliwa, na fungu moja ni la kule kupigana, na fungu moja ni lake. Kwa hiyo lilfarisi thalathatu ashum. Na kwenye hadithi nyingine ilikuwa ikija kwenye Bukhari vita vingine farisi yapewa sahmu mbili, hapa akapewa thalathatu ashum. Wa kana fil muslimina yawma idhin 36 farisa, na siku hiyo Waislamu walikuwa na khail ama wenye kupigana kwa farasi watu 36. Walamma faragha minhum, baada ya kumaliza sasa, istajaba Allahu da'wata al-abdi salihi Sa'di ibn Mu'adh. Allah subhanahu wa ta'ala aliitikia dua ya mja huyu mwema Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu. Wadhalika annahu lamma asabahu aljurh, wakati alipopatikana na lile jeraha, Sa'd ibn Mu'adh aliomba dua akasema, Allahumma, ewe Mola wangu, in kunta abqaita min harbi Quraish shay'an fa abqini laha, ikiwa bado vita na sisi na Makureshi havijaisha, bado kuna vita tutapigana tena sisi na Makureshi, fa abqini laha, basi nieke hai na mimi mvishuhudie, ni viwahi. Hawa ndio maadui zetu wakubwa waliotupiga vita. Kwa hiyo ikiwa bado kuna vita sisi na Makureshi, basi nieke ili nivishuhudie. Wa in kunta rafa'ta alharba bainana wa bainahum fafjurha, na ikiwa vita baina sisi na Makureshi hakuna tena, vishakwisha, fafjurha, basi hili jeraha langu lifujuru, yani lifanye kama lilipuke, yani liwe ovu, yani niufe shahidi, kwa sababu likilipuka, ikiwa hii ni sababu jeraha, ni sababu ya mimi kufa, nitakuwa nimekufa shahidi. Wala tumitni hatta tashfiyani min Bani Quraydha, wala usinifishe paka unipoze niwaone hawa Banu Quraydha mwisho wao. Usinifishe hatta tushfiani min Bani Quraydha, yani unitulize kwa kifua changu kwa kuona mwisho wa hawa jamaa waliovunja ahadi na kutaka kutumaliza. Kwa sababu walikuwa, alikasirika Saad kwa sababu ni katika hulafa wao, mbona mtufanya hivi? Kwa pale waliposema ahsin, nyinyi mbona hamkutufanyia ihsani sisi? Kajua sisi tuko upande huu, mbona mkatuvunja ahadi, alikuwa mnataka kutuangamiza? Usinifishe paka niwaone mwisho wao. Wa kana sallallahu alayhi wasallam qad hasama jurha, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanyia hasm, yani amelitibu kwa kai. Alkai kuchomwa. Kuna tiba fulani ya kuchomwa chomwa kwa moto. Yani sana tiba hii iko kwa ndugu zetu wa Somali sana, utaona watoto wamechomwa chomwa. Kuna tiba, ni katika tiba mzuri sana hii alkai. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemfanyia kai ile jurhu yake, ikawa haivuji tena damu, kwa sababu damu ikiendelea kuvuja itamaliza haraka. So, Mtume hasama jurha yani bilkai, ikawa amelitibu kwa kulichoma kwa moto. Lakini kwa baada ya dua hii, fanfajara alayhi famata minhu radiyallahu anhu, ile jeraha likamlipukia, yani akafa kwa ajili ya hili jeraha radiyallahu anhu, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameitikia dua yake. Washayyahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walmuslimun, Waislamu na Mtume wakamsindikiza kwenda kumzika Saad ibn Muadh radiyallahu anhu. Na huyu alikuwa akihesabiwa katika mashuhada wa Ahzab.
Kwa sababu walipokuwa akichimba lile Khandaq, baada ya kuchimba kujificha, wale walipokuwa hawezi kuvuka walikuwa akirusha mishale. Kwa hiyo Saad alipatikana na huo mshale, ndio ikawa sababu ya kifo chake. Kwa hiyo hesabiwa katika mashuhada wa Ghazwatul Ahzab. Qala wa huwa alladhi ihtazza lahu arshu rrahman, huyu ni Saad ibn Muadh ambayo ilitingishika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufariki Saad. Farahan biqudumihi au farahan biqudumi ruhihi radiyallahu anhu wa arda. Arshi ilitingishika kwa nini? Ya furahi Saad yuwaja. Arshi ya Allah ya furahi Saad yafanya nini? Yuwaja. Roho ya Saad yaja. Kwa hiyo ikatingishika arshi ya Allah kwa furaha kumpokea Saad ibn Muadh rahimahullah radiyallahu anhu wa arda. وقد استشهد يوم الخندق ويوم قريظة نحو العشرة رضي الله عنهم آمين. Waliuliwa katika vita vya Khandaq katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban watu 10 kwa kupigwa ile mishale. Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie wote, amin amin amin. Mpaka hapa takuwa tumemaliza Ghazwatu al-Ahzab ama Ghazwatu al-Khandaq. Inshallah kesho tutakuja kutaja ba'th Abdullah ibn Atiq kwenda kumuua Rafi' ibn Sallam ibn Abi al-Huqayq. Tutakuja kutaja kisa hicho biidhnillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.